Ndoa ni baina ya mwanaume na mwanamke. Ndoa ya jinsia moja haipo. Ukiona mwanaume na mwanaume anafunga ndoa, ujue ni mpango wa shetani. Ukiona mwanamke na mwanamke anafunga ndoa, ujue ni mpango wa shetani. Mpango wa Mungu ni baina ya mwanaume na mwanamke. Na anapokutana mwanaume na mwanamke, pale wanaweza wakayajenga, wakatengeneza watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaweza wakayajenga, wakatengeneza nini? Watoto. Ndio maana wale wanaoishi ndoa jinsia moja wale hivi wanaweza kuzaa mtoto? Hapana. Hauwezi kuzaa mwanaume na mwanaume. Kwa hiyo unakuta huyu ni mpango wa shetani. Hata kama kuna baadhi ya makanisa ya Kikristo wanaunga mkono hiyo hoja hiyo, lakini ni mpango wa shetani. Ni mpango wa shetani, si mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba ndoa ni baina ya mwanaume na mwanamke. Na hivi nampongeza sana ndugu yangu William na Esther, mmefanya kitu cha msingi kabisa kabisa. Mko vizuri, mmefanya maamuzi ya busara. Ndugu yangu William na Esther, labda niwakumbushe kidogo, ndoa ni muunganiko huru na halali. Ndoa lazima iweze kuwa huru. Mtu uamue kufunga ndoa mwenyewe kwa hiari yako. Ndoa ni muunganiko huru na halali baina ya mtu mume na mtu mke. Muunganiko huru na halali baina ya mtu mume na mtu mke. Hawa watu wawili haya wameyajenga, wameamua sasa kuishi kama mume na mke maisha yao yote. Pendwa katika Kristo, hiyo ndoa hiyo unapotamka kwamba wameamua kuishi kama mme na mke, wameamua kuishi kama mme na mke, hapo pana neno hapo la msingi sana. Pana neno la msingi sana hapo. Katika sentensi kwamba wanaamua kuishi kama mme na mke maisha yao yote, maana yake ni kwamba watu hao sasa wameamua kushirikiana kuendeleza kazi ya uumbaji wa Mungu. Pendwa katika Kristo, wawili wanaunganika wanakuwa mwili mmoja. Katika ndoa hakuna talaka. Hakuna talaka. Neno talaka lisisikike. William, neno talaka lisisikike. Umesikia William? Wewe kabila gani William? Mnyakyusa. Talaka lisisikike, lisisikike talaka. Hilo neno lipo la talaka. Umeelewa vizuri? Na wewe Segito, wewe Segito. Na mimi Mbena. Mimi Mbena. Ndio maana nimekwambia wewe ni Senyika sio Mwanyika. Kule Ubenani nasema Senyika, Setitu. Setitu, Semloe. Kwa hiyo wewe ni Senyika. Senyika leo umeamua kuolewa na huyu Mwalemba. Inabidi ujitambue vizuri kwamba wewe sasa Senyika unaacha huo Mwagito wako, sijui Usegito wako, unaacha Ubena wako, unakuwa Mnyakyusa. Maana yake sasa wewe unaacha mila zako za Kibena kule, unaingia katika mila za Kinyakyusa. Mmenielewa vizuri? Tunaposoma waraka wa kwanza wa mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya 21 hadi 30 inahusu uhusiano baina ya wanaume na wanawake, uhusiano baina ya mume na mke. Inasisitiza utii na heshima. Mpendwa katika Kristo, wanaume na wanawake wanapaswa kunyenyekewa. Wanaume wanapaswa kunyenyekewa, kuheshimiwa. Yaani katika ndoa yoyote ile, ndoa yoyote ile, Ukishaona mwanamke anataka kujichomoza juu, kuinua pembe, yeye awe juu, mwanaume awe chini, hiyo ndoa haiwezi kadumu hata siku moja, haiwezi kadumu. Tasoma kidogo ile somo. Unaposoma waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya 21 hadi 32, inasema hivi, nakusomea wewe Esther, naitwa Esther, nakusomea Esther, inasema.